Ni Jumatano Agosti 24 mwaka 2022, mtazamaji, ikiwa zoezi la sensa ya watu na makazi bado linaendelea. Kama hujahesabiwa, ondoa wasiwasi, maana zoezi hili linaendelea kwa wiki nzima. Kama hujahesabiwa, endelea kuwasubiri makarani wanakuja. Karibu katika Juvyo, idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Huu ni wasaa bora kabisa ambao tunapata kukujuza kwa habari zilizo sahihi. Kwa niaba ya wote inayekukaribisha, naitwa Yona Haji. Karibu. Kamisa wa zoezi la sensa ya watu na makazi 2022 Bi Anne Makinda amezungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa zoezi la kuhesabu watu na makazi lililoanza Agosti 23 mwaka huu 2022 litakuwa ni la siku 7 na sio siku moja. Kwa hiyo amewataka Watanzania kuendelea kukaa mkao wa kuhesabiwa na kusubiri makarani.
Tumewaita hapa leo kupeana taarifa kuhusu maendeleo ya zoezi la kuhesabu watu lililoanza tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Zoezi ambalo linaendelea hivi sasa nchini. Kwa ufupi, zoezi limeanza vyema na linaendelea vizuri kama ilivyopangwa hadi leo asubuhi tarehe 24 Agosti 2022 kupitia mfumo wa ufuatiliaji na ukusanyaji wa taarifa za sensa, yani the 2022 Population and Housing Census Monitoring Dashboard, ambayo kituo cha kuchakata taarifa za sensa kipo jijini Dodoma. Taarifa zinaonyesha kuwa asilimia 17.13 ya kaya zilizopo nchini, ikiwa ni zaidi ya lengo la asilimia 15 lililokadiriwa kukamilishwa kwa siku ya kwanza. Nilikuwa naambia pale kama tukifanya vizuri sana itakuwa asilimia 15. Sasa bahati nzuri imefika asilimia 17.13. Kwa hiyo ni zaidi ya lengo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana baada ya kuhesabiwa alisema sio watu wote wangeweza kuhesabiwa jana tarehe 23 Agosti 2022 pekee. Ndiyo maana zoezi hili limepangwa kufanyika kwa siku 7. Tunafahamu kuwa kila mwananchi angependa sana kuhesabiwa jana tarehe 22 Agosti 2022, ambapo ilikuwa ni siku ya mapumziko akiwa katika kaya yake, lakini ilikuwa sio rahisi na sio haiwezekani tu. Tunaomba sana hili isingewezekana. Ikumbuke kuwa taarifa za wanakaya zinazohitajika ni watu wote ambao wamelala katika kaya husika usiku wa kuamkia siku ile ya tarehe 22 kuamkia tarehe 23 Agosti. Kwa taarifa, hata kama unafikiwa siku ya baadaye, rejea ni ile tarehe usiku wa kuamkia tarehe 23.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amesema serikali inatekeleza zoezi la sensa ya watu na makazi ili kupata taarifa sahihi za Watanzania wote, taarifa zitakazosaidia serikali katika kupanga mipango ya maendeleo kulingana na idadi ya watu na maeneo wanakoishi. Mheshimiwa Nape amesema hayo mara baada ya yeye mwenyewe kukamilisha zoezi la kuhesabiwa nyumbani kwake jimboni Mtama mkoani Lindi.
Wananchi, nimepita vijijini, nimeona utayari wa watu wetu, na nadhani ukipima toka mwaka 67 ilipoanza, mwaka uliofuata mpaka hiyo ya 2012 ya mwisho, nadhani moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni watu kujua umuhimu wake. Kuna watu walikuwa wengine wanapotoshwa kwa sababu za kiimani, wengine wanapotoshwa tu wanaona ni kama vile haina maana. This time around inaanza kuona kwamba mwamko ni mkubwa sana. Na mkubwa sana kwa nini? Kwa sababu watu wamejua umuhimu wake. Kwa mfano leo ukizungumza mikoa ya kusini, mikoa ambayo tunalima korosho kwa wingi, tunapewa pembejeo na serikali, ukimwambia mtu ina uhusiano na pembejeo yako, kwa vyovyote vile hana namna ya kukimbia. Lakini wakiambiwa ina uhusiano na huduma mbalimbali za afya, za elimu, za maji, za barabara, Kitendo cha kutafsiri vizuri sensa na uhusiano wa sensa na mipango ya serikali imefanya hamasa kuwa kubwa sana. Kwa hiyo bila shaka ni matumaini yangu kwamba watu watajitokeza vizuri. Nichukue nafasi hii kuwaomba wa Tanzania na hasa wanakusini wajitokeze. Kuna umuhimu sana wa kufanya zoezi hili kwa sababu zoezi likikosewa, hata mipango ya maendeleo, na sio kwa mwaka mmoja, ni kwa miaka 10 inaweza ikapangwa sio kwa uhalisia. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaamua hatima ya miaka 10 ya maisha yetu.
Mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF Bwana Masha Mshomba amesema kasi ya fao la kujitoa kwa wanachama katika mfuko huo imepungua kwa kiasi kikubwa, na hii ni kutokana na kuongezeka kwa wachangiaji, na wachangiaji hao wameongezeka kutokana na hamasa kubwa inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuvutia wawekezaji nchini.
Sisi wa NSSF tunahudumia sekta isiyo rasmi lakini na sekta rasmi binafsi. Sasa tunamhusisha moja kwa moja Mheshimiwa Rais katika mafanikio yetu kwa sababu amekuwa ni chachu ya ongezeko kubwa la wawekezaji hapa nchini. Na kama unavyojua wawekezaji hao wakija ni watu ambao wanakuwa registered chini ya sekta binafsi. Kwa hiyo hilo amesaidia sana. Lakini pia kwa kuongeza ile wawekezaji wa sekta binafsi kwa namna moja au nyingine pia inaleta chachu ya watu walio katika sekta rasmi isiyo rasmi kuendelea kupata ajira na hivyo basi kuongeza wanachama wetu katika sekta hata isiyo rasmi. Kwa hiyo ndio maana tunamhusisha moja kwa moja Mheshimiwa Rais na mafanikio ambayo tunapata katika kuongeza wigo wa wanachama si tu katika sekta binafsi lakini sekta isiyo rasmi. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho nimesema na umeulizia ni hilo la fao la kujitoa. Sio lengo la mifuko ya hifadhi ya jamii kuruhusu watu watoke katika mfuko kwa kujitoa tu, kwa sababu hao wengine wanaojitoa wanakuwa bado wana uwezo wa kufanya kazi. Sasa malengo ya hii mifuko ya hifadhi ya jamii ni kumpa mtu kinga pale ambapo uwezo wa kufanya kazi, nguvu za kufanya kazi zinakwisha kwa sababu moja au nyingine, na haswa ni kutokana na umri, lakini pia anaweza akapata ajali akaumia asiweze kufanya kazi, na ajali hii inaweza kuwa either sababu za kikazi au zisizo za kikazi. Sasa zinapokuwa sababu za kikazi analipwa na mfuko wa fidia huko, lakini zile ambazo si za kikazi bado ni jukumu la wana NSSF.
Juvyo kutoka idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali linatamatika hapo kwa leo. Shukrani za pekee zikufikie kwa wewe ambaye umekuwa nasi katika wasaa huu bora kabisa. Naendelea kusisitiza kwamba kama hujahesabiwa, endelea kukaa mkao wa kuhesabiwa, makarani wanakuja.